Ni siku nyingine tena ambayo tumepata nafasi ya kupata kusikia ushuhuda toka kwa Darlene pamoja na mama yake hapa. Watajitambulisha wao ni akina nani, wametokea wapi na nini kimetokea kwao kwa kupitia madhabahu ya Reality of Christ Ministry. Karibuni sana.
Yaani hata sijui nianzie wapi maana ni makubwa. Darlene ni mwanangu wa kwanza kumzaa. Ni mtoto ambaye namlea peke yangu tangu akiwa na mwaka mmoja na miezi 4. Alikuwa ni mtoto ambaye yuko vizuri kielimu tangu alipoanza awali mpaka alipofika darasa la 4. Alikuwa ni mtoto ambaye hatoki kwenye tatu bora.
Nini kikatokea alipofika darasa la 4?
Lakini
Tujitahidi kufupisha kidogo ili tu.
mtihani wa kuingia darasa la 5 akawa wa pili kutoka mwisho.
Yaani nikiwa niko darasani kichwa lazima kitaniuma, kinagonga, afu nilikuwa na matatizo ya macho, kwa hiyo ananitumia kwa kutumia macho na kichwa. Kwa kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana darasani, hata kwenye kipindi cha mtihani.
Nilichanganyikiwa. Nikamwambia ni nini hiki Darlene? Hebu fanya correction, anafanya vizuri. Sasa shida ni nini? Anasema mimi mama sijui. Kaingia darasa la 5 mwezi wa 6 anatakiwa nilipe ada. Nimeenda benki, nilikuwa nalipa ada na kodi. Nikaa nimeenda benki nimechukua hela milioni 3 kama na laki 6 hivi. Nikaa nimerudi nyumbani, niko peke yangu ndani, wanangu wako likizo. Nimempigia mama mwenye nyumba aje kuchukua hiyo hela ya kodi na Jumatatu nikalipe ada ya mtoto. Lakini nikiwa ndani peke yangu, yule mama amefika, nafungua pochi, sina hata shilingi 10, hata ile karatasi ya benki haipo. Yule mama akaniambia namuigizia. Akasema ninachotaka ni kodi, otherwise uache nyumba yangu. Nikamwambia mama, sijawahi kuchelewesha kodi, na hii ilikuwa ni kodi pamoja na ada ya mtoto. Ni kweli nimechukua hela benki, nipe hiyo karatasi ya benki. Sina. Akasema wewe ni muongo, haiwezekani. Nakupa wiki moja wewe umeshaondoka, sina pa kupata hela. Hata watu nao wadai nikiwaambia, nakwambia hatuna hela, sasa tunakulipa nini? Sina, fanya unachojisikia. Kweli baada ya wiki moja akaniondoa pale kwenye ile nyumba. Darlene shule imefungua, shuleni hawataki kumpokea kabisa. Japo sijawahi chelewesha ada, lakini walikuwa hawataki kumpokea. Akakaa nyumbani miezi 3, mtoto haendi shule. Hata ukimwambia jisomee, hataki, analala. Ukimwambia Darlene kwa nini usome, anasema anajisikia usingizi sana na kichwa kinaniuma, analala.
Ehe.
Sijui chochote. Siku moja Sylvia akaniambia, Madalyn twende kanisani, unabidi uokoke. Nikamwambia bwana uliokoka kwa raha zako, na mimi wakati wangu ukifika ndaokoka, hebu niache. Basi siku moja tukawa tumeenda, wakati wanasali wapi kule Victoria nafikiri, Darlene akaanguka.
Victoria.
Sikuenda, ni Sylvia alikuja kumchukua tu mwenyewe. Akaniambia amedondoka. Nikasema inawezekanaje kadondoka? Na mimi nilikuwa naamini kwamba mtu kudondoka yani wanamsukumiza hivi anadondoka. Nikamwambia atakuwa alisukumizwa, hawezi kudondoka mwenyewe.
Ya yoyote yule kwenye familia yangu au mahali popote, jina niliyopewa, jina niliyopewa, jina niliyopewa
Hana mapepo mwanangu. Basi baada ya pale siku nyingine na mimi nikaenda nikaona jinsi anavyodondoka na anavyohangaika. Lakini sasa ilikuwa wakati wa kuomba, mimi siombi, sifumbi macho. Kazi yangu ni kuangalia wale watu wanaodondoka, naangalia, naangalia, nikasema mnawezekana wanajifanyisha tu wenyewe.
Ikafika na siku yako ya kujifanyisha nayo ilifika.
Nikaacha, nikawa sisali. Basi walipoanza kuja kusali hapa, kwanza kule nikamwambia Sylvia mimi siwezi kuja, kwanza ni mbali, sina hela, nauli na nini hivyo. Sylvia kuchoka, akaniambia saizi wako Sinza. Walipokuwa wamehamia hapa na mimi ndo nikaa nimeanza kuja ile serious kidogo, sio kivile kidogo. Mwanangu ananisukuma mama twende hivyo. Ndo nikaa nashuhudia mwanangu jinsi anavyodondoka na anavyosumbuliwa na hayo mapepo, hataki asome.
ya yoyote yule kwenye familia yangu au mahali popote, jina niliyopewa, jina niliyopewa, jina niliyopewa.
Ambao niliumia mpaka nikajisikia kwamba yani si ndo kama nijisahau. Siku hiyo napigiwa simu naambiwa Darlene yuko shuleni haoni.
Ikawa yani napata hivyo hivyo shida, nilikuwa naangalia hivyo hivyo, nafumba macho yani na nyunyiza nakuwa madogo hivyo ndio naona vizuri.
Niliumia sana. Nikamwambia mnasema haoni? Haoni.
Na ilikuwa kama siku mbili baadaye afanye mtihani wa, ilikuwa ni semester nini, mitihani ya muhula. Basi nikaenda shule kweli, namuita Darlene. Darlene nasema mama sioni, yani sioni, sioni kabisa mama sioni. Nakusikia mama lakini sikuoni. Nilichofanya nikamchukua mtoto nikaja naye hapa kwenye maombi. Siku hiyo Daddy Bella alikuwepo, wakamuombea, tukarudi nyumbani akawa anaona tu vizuri. Kesho yake hakwenda shule, tukarudi tena kwenye maombi kwa sababu kuna ibada ile Jumatatu, tukaombewa tena na Daddy John. Yani ikawa hivyo, watumishi wote yani wakimwona Darlene yani kila mtu anamuombea, hawakumchoka. Ndipo na mimi nikajua kusema kumbe hii madhabahu inatenda.
Mabadiliko gani umeona kwenye elimu ya mtoto wako mara baada ya yeye kufunguliwa katika zile nguvu za giza ambazo zilikuwa zikimtesa kwa kipindi kirefu sana?
Yani mabadiliko ni makubwa mno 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 mno. Yani hadi walimu wenyewe wanashangaa matokeo ya Darlene, kwa sababu walimu walikuwa wakiniita wananiambia yani mtoto wako labda arudie darasa, kwa sababu tunaona matokeo yake, yani maendeleo yake sio mazuri. Yani kwanza atatuletea matokeo mabaya, atatushusha bendi na ya kwenye matokeo na nini. Nikamwambia hapana, mimi nachoamini mwanangu atafanya vizuri, mwacheni tu afanye mtihani, lakini naamini kwamba atafaulu. Na Darlene mwenyewe alikuwa akiulizwa, yani anaamini kabisa, asema mimi mwalimu naamini kwamba nitafaulu, acha nifanye tu mtihani. Na Mungu ametenda, amefanya vizuri vizuri mno kwenye matokeo yake ya darasa la 7.
Namshukuru Mungu nimemaliza salama, nimefanya mtihani yangu vizuri na nimefaulu, na pia nimemfurahisha mama yangu na nimeongeza nguvu kwa ajili ya kunilipia ada ya sekondari na kununulia mahitaji yangu ya sekondari.
Matokeo yake amepata A ya hisabati, A ya English, A ya Kiswahili, B ya Science na B ya Social Study ya maarifa.
Wow. Hongera sana Darlene. Mungu amekufanyia kitu kikubwa sana. Na najua ni kitu ambacho pia hata wewe hukutarajia, lakini Mungu amekufanyia kwa ajili iwe ni ushuhuda kwa watu wengine ambao watasikia hiki kitu, wajue kwamba Mungu yupo na bado anafanya. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.